Simba wanamng'ang'ania Kibu Denis kwa sababu Simba yenyewe bado haijaunga. Yaani bado ina changamoto nyingi. Yaani sio timu ambayo iko kwenye ubora na haina wachezaji wengi ambao ni bora. Kama Simba ingekuwa na wachezaji wengi ambao ni bora, top qualities ambao wako kwenye performance nzuri, wala isingekuwa inapambana Kibu Denis leo.
Pambania.
Ingekuwa ni ile Simba 2017, 18, 19 mpaka 21. Isingekuwa inalalamika kuhusu Kibu Denis kuondoka. Kwa sababu sio mchezaji ambaye ni potential kwenye timu.
Okay.
Yaani mchezaji ambaye hana uwezo wa kuguarantee magoli 10 kwa msimu na anacheza kwenye eneo la mbele. La wala sio mchezaji ambaye anaweza kukuguarantee assist 10 kwa msimu. Kibu Denis uwanjani anafanya majukumu mengi kiufundi ambayo yana watu wake kwenye maeneo yao. Maanake anafanya majukumu ya watu wengine ambao hawapo kwenye klabu ya Simba. Kama wachezaji ambao wanakaba wanatengeneza stability nzuri ya timu, Simba wangekuwa nao, Kibu Denis angebaki na jukumu lake mama la kwenye eneo la ushambuliaji ambalo tayari mpaka hivi sasa ameshashindwa kulifanyia kazi ipasavyo. Kwa msimu mzima amefunga goli moja tena kwenye mchezo dhidi ya Yanga ndio ambao alikuja
Moja. Nakafunga.
Yanga ya mabao matano.
Kuna nakumbuka ilikuwa ni
No. Goli ambalo nalikumbuka lile la msimu uliopita.
Mabao matano.
msimu uliopita.
Msimu huu goli ambao kafunga Simba sikafunga goli 5 msimu.
Goli la kuchomoa alifungwa moja
5 kwa ngapi?
Ndio
Ndio alifunga Kibu
wakasawazisha,
alifunga, yes.
ya.
alafu wakaenda kupigwa 4.
Umeona? Ni muda mrefu hajafunga goli. Maana ni mchezaji ambaye sio potential timu ikienda kushambulia.
Okay.
Maana hawezi kukuofa kitu timu ikiwa inaenda kushambulia. Lakini timu ikihitaji kukaba, ndio unamwona ni mchezaji ambaye ni potential. Kitu ambacho sio jukumu lake mama, yani sio jukumu lake la kwanza kwenye klabu ya Simba. Maana yake ni mchezaji ambaye leo Simba wanapambana kubaki naye kwa sababu hawana wachezaji wazuri. Lakini kama Simba ingekuwa na wachezaji wazuri, wangekuja wasingekuwa wanalalamika Kibu Denis kuondoka. The same kienda kwa upande wa Young Africans. Ni siasa ambayo Yanga wanaileta kwa Kibu Denis, lakini sio mchezaji ambaye Yanga inamhitaji kwa sasa. Yaani sio mtu ambaye utasema akienda Yanga kuna kitu ataenda kukiongeza, kwa sababu hana ubora ule ambao anao Max Nzengeli kwenye eneo la kushambulia. Hana ubora ule ambao anao labda Pacome Zouzoua, sio Aziz Ki au labda mchezaji yote wa Yanga kwenye eneo la mbele la ushambuliaji.
Mudathiri ya basi.
Hana hiyo quality ambayo inahitajika kwa Young Africans kwa sasa. Wala sio mchezaji ambaye kuna kitu cha ziada ambacho ataenda kukiweka kwenye klabu ya Yanga halafu kionekane cha tofauti. Maana yake wao pia Yanga wanaenda kumchukua Kibu Denis kama sehemu tu ya kuwakomoa komoa nini Simba, yani kama sehemu ya kuwapelekea tu yale maumivu kwamba tumemchukua star wenu, lakini sio mchezaji ambaye ni potential kwenye eneo la ushambuliaji kwenye timu yoyote ile.
Tofauti. Haya sawa. Tumewapokonya.
Lakini kwa Yanga ambayo imekamilika kuanzia kwenye kukaba, kushambulia, bado sio mtu ambaye unasema sasa huyu ana kitu cha ziada ambacho anaweza kwenda kukiofa kwenye klabu.
Kukiongeza.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye leo hii thamani yake inakuwa kubwa kwa sababu ya siasa za mpira wetu wa Kitanzania, lakini pia thamani yake inakuwa kubwa kwa sababu Simba haina wachezaji wazuri kwenye kikosi chake, na ndio maana bado Kibu Denis anaonekana kuwa ni potential zaidi.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.